Yes, kama safari yoyote kwenye maisha, alipoanza huyu mshikaji, wapo waliomdisi, wapo waliojitokeza na kusema anabana pua kinoma, yani sio talent hii ni kubana pua, lakini hakukata tamaa mpaka leo tuko naye zaidi ya miaka 18 kwenye games. Ali Kiba, King Kiba, na leo tunazungumzia Cinderella featuring Spinz kwenye Throwback Thursday ya Fasihi Media House, thamani ya mtaa. Lakini bana, kuna kitu yani, ilipotoka tu hii ngoma, kuna jamaa mmoja akajitokeza huko, sio alitoka wapi bana, akasema hii track ni ya kwangu, yani Cinderella mnavyoisikia vile, hii ngoma ni ya kwangu na nimeandika mwenyewe na ameniibia huyo kijana. By the time Alikiba hakuwa na jina kubwa, unajua, alijitokeza Alikiba pia kwa nafasi yake, kapambania bana, ngoma ni ya kwangu, ni ya kwangu. Kipindi hicho kama miaka 15 iliyopita huko bana, sisi na mabro bana wa kipindi hicho tukajitokeza tukasema bana, tunamsupport Alikiba, tunamsupport Alikiba, tunamsupport Alikiba. Na tulijitokeza watu wengi wa Tanzania wote tukajitokeza tukamsupport, na Alikiba aliahidi kwamba bana, hii ngoma ni ya kwangu, na kuthibitisha kwamba ni ngoma ya kwangu, tazidi kutoa mawe kama haya ili uweze kunielewa. Na kweli albamu yake ya Cinderella ilisheheni vitu kibao na kinashi si whatever, ngoma nyingi sana zilikuwa mle ndani, na kweli tukaanza kuona sasa huyu ndo king ambaye pengine alisema hii ngoma ni ya kwake. Na yule mwamba hata sijui alienda wapi bana, unajua ya maisha bana anakuwa na vitu vingi. Lakini Cinderella pia ni ngoma ambayo ina kumbukumbu za vitu vingi sana kwenye maisha ya watu. Ngoja tusikie kwanza mtaani yeye anakumbuka nini akisikia Cinderella ya Alikiba.
Ah bwana, mimi kipindi nyimbo ya Cinderella inatoka, kipindi hiko nilikuwa darasa la 4 nakumbuka. Afu ndo katika umri kama huo mdogo, mwanamke aliniambia nakupenda. Afu na ndo kipindi hiko na nyimbo ya Cinderella nayo imetoka. Ah, leo narudi nyumbani ile siku hata sikula. Kutokana na mantiki ya nyimbo na mwanamke alivyokuwa ameniambia. Da, au nilisikia raha sana hadi nyimbo kaitamani kuirudia rudia kutoka tukio lililotokea.
Kipindi ngoma inatoka, labda nianze kuzungumzia historia ambayo ilikuwa inanitesa kipindi hicho ya mwanamke mmoja, naye ni kama alihusishwa na hiyo nyimbo. Alikuwa ni mwanamke ambaye amenikimbia kipindi hiyo nyimbo inatoka. Kwa hiyo naweza nikasema kwa namna moja au nyingine, japo nilikuwa sielewi chochote, ila imeniinspire sana hiyo nyimbo, kutokana na kwamba nyimbo imetoka kipindi hicho na mimi mwenyewe na tukio la kuachwa. Kwa hiyo naweza kusema kuwa ni nyimbo ambayo hadi sasa hivi nikisikiliza inanikumbusha mbali na inifanya niamini kuwa kuna vitu vinatokea na vinaishi miaka na miaka, kizazi hadi kizazi. Kwa hiyo naweza nikasema ile ni nyimbo ambayo ina maisha marefu kwa sisi kizazi chetu na hata kizazi kinachokuja, kutokana kwamba ina mashairi ambayo yanaishi leo hadi kesho. Na cha kuongezea, kipindi nyimbo hiyo inatoka na kipindi inaachwa nao mwanamke, naweza nikasema kwamba mwenyewe sikuwa based sana na mapenzi na wala sikujua madhara yote yanayotokea ukiacha, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi ambapo najua madhara haya na najua kuwa nilipoteza kitu cha muhimu huko nyuma.
Yes, chao chao chao. Ujue Cinderella ya Alikiba ni moja ya ngoma kali sana kuwahi kutokea kwenye Bongo Flava, na ni ngoma ambayo ina mahadhi ya Bongo Flava yenyewe kabisa. Kama unakumbuka vizuri, ngoma nyingi sana za kitambo zilikuwa zina mkasa, yani ilikuwa haikamiliki kuwa ngoma mpaka isimulie mkasa fulani. Utakuta kuna ulikuwa una mchumba umeenda masomoni, mchumba kafanya hivi ulikuwa una mchumba mara umemwandikia barua, mara ulikuwa unafanya hiki, mara bosi kaja akachukua mchumba wako, yani vilikuwa vimikasa mikasa. Sasa hii ngoma bana, origin kwamba ni mkasa ambao Alikiba alikuwa anampenda binti fulani Kigoma mwisho wa reli, na hii ilifanya waha wengi wakajitokeza. Sasa ilivyotokea kwamba amehaso kumtafuta imeshindikana, baadaye Alikiba ana move to Dar, anaanzisha maisha yake. Basi yule girlfriend sasa ambaye ilibidi yawe kipindi hicho aka move to Dar es Salaam kwenda kumtafuta. Ukiangalia track hii kwenye video anaonekana binti ametoka Kigoma na mabegi yake akija anataka kuanzisha mahusiano, na kumkataa ndo anamwambia na mchumba wake ambaye anaitwa Cinderella, ndo jina likaanzia hapo. Lakini ni ngoma pia ambayo ina muundo wa zamani sana, kwa sababu zamani ndo ilikuwa ni kama principle, unajua kwamba ikiwa kuna ngoma ya kuimba lazima kuwe kuna mtu wa kuchana ndani yake, na ukisikiliza humu ndani utamsikia Spinz ambaye alisimama kama rapper, ingawa ni gangster baby, najua mapenzi vitu kama hizo, anaonekana kama ndo rapper mwenyewe ambaye amechana ndani ya ngoma. Na ilikuwa kawaida sana kipindi hicho, ukisikia MB Dogg akitoa ngoma atamweka Madee kama mtu wa kuchana, ukisikiliza Swinani atamweka Q wa kuchana. Hivyo ilikuwa ni kama desturi kwamba ukiwa wa kuimba basi utaka kuchana. Lakini hii ni ngoma ambayo ina subtitle ya Kiswahili bana, ukiangalia kwenye video nadhani ni miongoni mwa vitu ambavyo vilitokea zamani na vilikuwa vya unique sana. Ni ngoma ambayo ilikuwa ina quality kubwa sana ya video, na ukifuatilia vizuri Hicho kitu cha subtitle hakikuwa kwenye ngoma nyingi sana za Bongo. Mpaka leo tuna enjoy na ni ngoma ambayo ikipigwa kila mtu anapari, kila mtu anafurahia. Cinderella Ali Kiba, na tunashukuru ana ujio wake wa album mpya kwa sasa, lakini Throwback Thursday tumerudi kwenye hii Cinderella na ni moja bang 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 bang. So enjoy popote ulipo kupitia Fasihi Media House, thamani ya mtaa. Naitwa Gerald Tupa, makini toka mwanzo. Karibu siku nyingine tena tu throwback mimi na wewe kwenye jiwe lolote la Bongo ambalo lilikuwa ni kali sana toka enzi hizo. So ciao, have a good time, enjoy enjoy enjoy.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.